Ayo TV imefika kwenye maonesho ya wiki ya viwanda kwa wanawake, ambapo naibu waziri wa viwanda na biashara Exaud Kagahe alifika katika banda la TBS kwa ajili ya kuangalia kile ambacho wanakifanya katika maonesho haya. Ayo TV ikazungumza na afisa wa TBS atueleze changamoto kubwa ambayo wanakutana nayo katika maonesho hayo.
Naitwa Flora Luvanda, ni afisa mdhibiti ubora wa TBS. Tuko hapa kwa ajili ya kutimiliza majukumu ya TBS, ambapo jukumu mojawapo la TBS ni kuelimisha umma juu ya masuala yote yanayohusu uwekaji wa alama ya ubora katika bidhaa ambazo zinazalishwa nchini. Na kwa wiki hii ambayo ndio wiki ya maonyesho ya bidhaa za wanawake, viwanda vya wanawake Tanzania, tuko hapa kwa ajili ya kuwaelimisha jinsi wanavyoweza kuthibitisha bidhaa zao TBS na kuweza kupata ile alama ya ubora na kuweka katika bidhaa zao. Hilo ndio jukumu kubwa ambalo tumekuja kulifanya.
Labda tathmini yenu mpaka sasa ni watu wangapi ambao wamekuja kwenye maonyesho haya bidhaa zao zina alama ya TBS?
Mpaka sasa kuanzia jana tumepata watu kama si wengi sana, walikuwa watu kama 6 ambao tayari wana hiyo alama ya ubora kama 6, na wengine bado wengi wanakuja kuuliza kwamba naweza nikapataje kuweka hiyo alama ya ubora, naweza nikafanyaje, taratibu zikoje. Kwa hiyo tunawaelimisha na kuwaelekeza kwamba wanatakiwa kufanya nini.
Labda taratibu zikoje mtu akiwa anataka kuweka alama bora?
Okay, asante. Kwa sababu wengi waliopo hapa ni wajasiriamali wadogo. Wengi ni wadogo, kwa hiyo tunawapa ule utaratibu wa wajasiriamali kwamba wanatakiwa kufanyaje, ambao utaratibu wao wale ambao ni wadogo wa wajasiriamali huwa wanatakiwa kupitia SIDO. Wanapitia SIDO, SIDO inawapa elimu na inawasaidia wao sasa kuwatambulisha TBS kwamba huyu ni mjasiriamali mdogo, na akishatambulishwa tu TBS, TBS sasa tunaendelea kumpatia ile huduma ambayo anatakiwa kupata mpaka kuthibitisha ile bidhaa yake. Na wale wote wajasiriamali wanapitia SIDO kwa sababu serikali imeweka fungu huko SIDO, imeweka fungu TBS kwa ajili ya wajasiriamali wadogo. Kwa hiyo wao wakija TBS wanapewa hizo huduma bure.